Karibu sana popote pale ambako unaendelea kutufuatilia, na moja kwa moja naamini wewe ni moja kati ya watu ambao unapata uhondo wa taarifa hizi undani zaidi kwa uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Taarifa tu ya pale ambako tulipojuzwa kuhusiana na draw iliyochezeshwa ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ambayo ilichezewa ama ilichezeshwa huko pale Cairo, Misri, ambako ndiko iliko makao makuu ya CAF, na kukujuza kwamba Simba amekabidhiwa klabu kutokea Nigeria kuweza kupambana nayo katika hatua ya awali, na ndo mchezo wa kwanza ambao unapigwa kati ya tarehe 27 au 29 pale Nigeria kunako uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Simba wanaanzia ugenini, na kuanzia kwa ugenini itakuwa ni advantage ama unaitazamaje hiyo kama Mtanzania lakini pia mwana Simba, unaiona ni fursa kuanzia ugenini ama la? Simba ataanzia ugenini dhidi ya Plateau ya Nigeria, inaitwa Plateau United ambayo ilianzishwa mwaka 1975. Ni timu ndogo kwa Simba kwa maana ya umri wake, lakini hata ukiangalia kimafanikio takujuza tu mambo machache kadiri ambavyo mambo yatakwenda. Na tarehe 27 au 29 Novemba 2020 pale Jos, Nigeria, New Jos Stadium ndiko utakapopigwa mpambano huo ambao ni wa awali kabisa, lakini mchezo wa marejeano unatarajiwa pia kuchezwa tarehe 4 au 6 Disemba. Kwa hiyo kama mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 27, manake utakaofuata utachezwa tarehe 4, lakini kama utachezwa tarehe 29, utakaofuata utachezwa tarehe 6 Dar es Salaam, Tanzania, kunako uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Simba atakuwa akiwaalika wenyewe. Simba anakuambia ni muda wa kuiwakilisha nchi nzima kimataifa. Tanzania na Plateau United ya Nigeria katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo taona ni kwa kiasi gani ratiba nzima hali ilivyo na mtanange mzima. Draw yenyewe ya ligi ya mabingwa Afrika hatua za awali kabisa, ambako Costa do Sol ya Platinum itacheza na Platinum, lakini pia Simba itacheza na Plateau United. Al Hilal itacheza na Vipers Sports Club, FC Nouadhibou itacheza na Asante Kotoko, Buffaloes Football Club itacheza na MC Alger, Safa Science itacheza na Mlandege kutoka Zanzibar, Enyimba ama Enyimba kutoka pale Nigeria itacheza na Rahimo Football Club, inawakilishwa na nchi mbili, klabu bingwa Nigeria. AC Oto inacheza na El Merreikh. Ni mnyama atatoka kwenye hili pambano la nzio ugenini, na ambapo Simba itafanikiwa kuwatoa FC Plateau ya Nigeria, itakutana na mshindi kati ya CD Costa do Sol ya Msumbiji na FC Platinum ya Zimbabwe katika raundi ya kwanza. Unaitazamaje safari ya Simba katika michuano ya kimataifa mwaka huu? Ni naye mchambuzi Abbas Pira pamoja na mchambuzi mwingine mashuhuri zaidi akieleza kwa kina kuhusiana na mtazamo wao mara baada ya draw kuweza kuchezeshwa na hali halisi ya kile kinachoendelea kuchukua nafasi katika michuano hiyo ya kimataifa. Simba tayari ameshakwisha kumfahamu mpinzani wake ambaye atakwenda kupambana naye katika klabu bingwa barani Afrika ni Plateau United ya Nigeria, ambako anaanzia ugenini pale Josei katika uwanja wao wa nyumbani. Baada ya hapo atakuja Tanzania hapa katika dimba la Mkapa Stadium, Benjamin Mkapa kuja kupambana na Simba katika mchezo wa pili, na endapo kama atafanikiwa, maana yake atamsubiri mshindi anayefuata baina ya hao niliokutajia De Costa ya Zimbabwe pamoja na hiyo nyingine itakayofuata, ambao wataona namna gani ya kuweza kuchukua nafasi. Tuwape nafasi wachambuzi kuweza kuona namna ambavyo mtazamo wao ulivyo. Je, ni timu ya aina gani? Lakini ziko baadhi pia details ambazo kabla wachambuzi hawajazungumza niweze kukujalia kwa namna ambavyo imekuwa ni timu ya aina gani na kwa kiasi kikubwa nini ambacho tukitarajia kutoka kwenye michezo hii, nini ambacho kinaonekana, nini ambacho kinatazamiwa kikubwa, ni timu ambayo imekuwa na records za kiasi gani, ni timu ambazo zimekuwa na mtazamo wa aina gani kwa maana ya matokeo ambayo wamekuwa wakipata kwa siku za hivi karibuni kabla ya kukutana na Simba. Plateau United walipanda mwaka 2010, then wakashuka daraja wakapata ndani 2015 na 2017 wakachukua ligi kuu, kwa maana wakatoa ubingwa. Msimu uliopita ligi haikuisha kutokana na corona, ila walikuwa juu kwenye msimamo, hivyo wamewazidi ubingwa kupewa tiketi ya kufuzu CAF ya Champions League. Wameshiriki 2018 CAF Champions League na walitolewa hatua ya awali kabisa. Msimu huu mpya ambao wanaenda kucheza na Simba watakuwa washiriki mara ya pili mashindano haya.
Kipindi ambacho wanachukua kombe la 2017 walikuwa na kocha ambaye ni mchezaji forward wa zamani wa Nigeria, huyu namzungumzia Kenny Boboi. Baada ya hapo waliachana naye na sasa wapo na Abdu Maikaba ambaye pia aliwahi kuifundisha timu ya Kano Pillars, Buffalo na FC Abuja na Wikki Tourists. Lakini timu hii ina mchezaji mmoja tu wa kigeni kutoka Benin, ila waliobaki wote ni wa Nigeria. Kwa faida ya yote ambaye anaendelea kuchukua nafasi hii, ndio timu ambayo watu kama Babayaro pamoja na Mikel Obi, nakumbuka kipindi hicho, lakini pia Victor Obinna walipoanzia maisha yao ya mpira katika kipindi hicho kabla hawajawa wachezaji wakubwa kama ambavyo tulikuja kuwafahamu kwenye tasnia hii ya mchezo. Kwa maana kama unakumbuka vizuri Mikel Obi pamoja na Victor Obinna, lakini pia Babayaro, kama kumbukumbu zako ziko vizuri. Tuanze na Abbas Pira, kisha atafuata mchambuzi mwingine kuweza kuelezea namna ambavyo wanaotazamia washindani lakini pia wapinzani ambao Simba wamepangiwa kwenye draw iliyochezeshwa kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Simba wanaanza away na timu ya Nigeria. Unajua timu za Nigeria ni nzuri sana. Lakini Simba mimi ushauri wangu ni kama kuhakikisha wanapata goli la ugenini na wanashinda. Lakini Simba wakiwa uwanja wa Dar es Salaam wanakuwa ni hatari sana. Ukiangalia final third football ya Simba ni nzuri sana uwanja wa Taifa. Ground football wako vizuri, speed football wako vizuri. Ukija kwenye one touch attack au one touch counter attack wako vizuri sana. Ukija kwenye striker speed, winger pressing, ground cross, wing cross, high cross, passing confidence, attacking confidence, striker confidence. Simba wako vizuri. So unaona mambo nimekutajia kiufundi, Simba uwanja wa Dar es Salaam wako vizuri sana. Silaha tatu za Simba uwanja wa Taifa wanakuwa ni hatari sana, ni final third football, ground football na speed football. So wale jamaa mimi nafikiri kwa soka wanaopiga Simba uwanja wa Taifa, wale jamaa watakuja kupigwa 5. Unaona? Ndio maana nakwambia Simba wapambane, wapate goli la ugenini au washinde au hata draw. Unaona? Lakini wasifungwe kwa sababu hizi timu za Nigeria wakiwa nyumbani wanakuwa wako vizuri sana. Tuliona miaka ya nyuma Simba walivyocheza na Enyimba, walipoteza nafikiri goli 3 goli 4. Unaona, so wakiwa nyumbani timu za Nigeria wanakuwa ni hatari sana, kwa sababu hata ukiangalia soka la Nigeria liko juu sana. Unaona, lakini na mimi naamini Simba hawa jamaa wakija Dar es Salaam watafungwa goli nyingi sana.
Zinaendelea kutolewa, lakini taarifa tuliyopata ni kwamba Simba watacheza na timu inaitwa Plateau ya kule Nigeria katika hatua hiyo inayofuata. Na nadhani kama ni kweli tutasubiri zile taarifa official ambazo zitatoka. Kama Simba wanakutana na Plateau, nilikuwa najaribu kuifuatilia, si timu ya kubeza, na lazima sasa Simba waanze kukaza meno kuona namna gani kama ni kweli wataenda kupambana na timu ambayo ina alama 49 kule, na unajua msimu wa 2019-20 wako juu, wamezidi mpaka timu kama Enyimba. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kuangalia statistics zao kwenye mechi 47 za msimu mzima, mechi karibia 21 wameshinda, wakienda draw 16 na kupoteza michezo 10 tu. Unaona kidogo wamekuwa na uwiano mzuri, lakini pia at least asilimia 34.4 kwenye mechi zao ambazo wamecheza wana score 2.5, yani wanatoa magoli mawili mpaka matatu. Kwa hiyo unaona kabisa wamekuwa kwenye ubora mkubwa sana. Mechi ya mwisho kabla ya hii tunavyozungumza wamemfunga timu inaitwa Lobi Stars ambao pia inafanya vizuri kule nchini Nigeria. Lakini wamekuwa na rekodi bora pia, michezo 23 mfululizo bila kupoteza. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo si ya kubeza. Kuna kijana anaitwa Ibrahim Mustafa, ni kijana mdogo kabisa, raia wa pale Nigeria, na goli 11. Na yeye amekuwa katika uwiano wa at least per game anakuwa na score goli moja.
Wanasimba wanaweza kuona kama labda tunawatisha hivi kwa sababu hiyo timu iko ina record nzuri na nini, lakini mpira ni kujipanga sasa, kuwa na plan ya homes and away games, namna gani watacheza, lakini tutasubiri sasa official reports na taarifa itakayotoka. Lakini taarifa za awali ni kwamba watakutana na timu ya Plateau United ya kule Nigeria. Lakini kama ni kweli, nadhani sio timu ya kubeza katika hatua hiyo inayofuata, na lazima sasa mipango kazi ianzie sasa, waone watakuwa wana unite namna gani kwenda kuperform na kufanya vizuri huko Afrika.
Jumayo Mendes.
Thank you.
Sasa hujatuweka wazi kwamba hii ni shirikisho ama klabu bingwa Afrika?
Hii ni klabu bingwa kwa sababu Simba si ndio mabingwa, nakumbuka. Kwa hiyo wao wanawakilisha kwenye CAF Champions League, hatua kubwa kabisa. Na kama unakumbuka Simba Yulisongo aliwaondosha msimu uliomalizika, lakini kabla ya hapo walifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huu msimu ni lazima sasa Simba, kama ni kweli hii timu sio ya kubeza, na wa Nigeria mara nyingi si hapa katikati Simba na timu zetu za Tanzania hatujakutana nao sana, lakini watu wana kumbukumbu kule nyuma. Simba alikuwa anapambana na kina Enyimba ya kipindi kile, Enugu Rangers. Kwa lazima sasa mikakati ya kipindi kile 2006, 2007 hapo basi irudi, waone namna gani Simba wanaweza kujipapatua dhidi ya timu kutoka Nigeria.